Yes, mtazamaji wa Bona TV, ni exclusive nyingine tena tunakutana kupitia hapa hapa. Mimi naitwa Salehe Classic. Tuko na Ali Toli, msanii mrefu kuliko wote kwenye Bongo Flava AT, tuko naye hapa leo. Ni aje bro?
Shwari, niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Eh bana, 2020 imeingia. Tayari tunamalizia mwezi wa kwanza. Mipango, project, vitu vingine ambavyo umeviplani kwenye mwaka 2020 labda vimekaaje?
Mimi nimeplan kufanya kazi tu sasa hivi, na huu mwezi wa kwanza nimeanza na ngoma inaitwa Habari. Hivi tunavyozungumza audio tayari nimeachia, kwa hiyo na video yake nafikiri muda sio mrefu itakuwa ipo kila mahali. Kwa hiyo sasa hivi ni kufanya kazi tu, hakuna namna nyingine. Yeah.
Kwa uchache labda habari inazungumzia nini?
Nimezungumzia mapenzi, ni burudani tu, lakini nimezungumzia mapenzi. Basi kwa sababu muziki ni burudani. Kwa hiyo ujumbe wake wa ndani ni mapenzi, ndio elimu iliyokuwemo basi, hakuna kitu kingine. Yeah.
Okay, kuna ngoma yako inaitwa Ugwadu. Nimeifuatilia, ni ngoma ambayo kwa mimi nilivyokuona ni umeimba tofauti kabisa na labda kama tulivyokuzoea staili za miduara mahadhi fulani hivi. Umezungumzia ni kwamba mtu fulani una ugwadu, unataka utoe kwa mwanamke, yani vitu fulani kama hivyo. Idea ya kuandika ngoma kama ile ilikujaje ama ilikuwa ni vipi?
Mimi nafikiri muziki ni muziki wangu ule kabla hata mduara. Mduara ni muziki ambao tu umeovertake muziki yangu mengine. Kwa hiyo umepata time kwa sababu wakati una hit ya muziki wa Bongo Flava ulikuwa umesinyaa sana. Kwa hiyo mimi nimetoa matawi kwa ajili muziki ukue. Kwa hiyo nikaona ngojea niingie huku tuone bidhaa itakaaje. Kwa hiyo watu wakawa wamepokea vizuri. Kwa hiyo hata Ugwadu ni ngoma fulani hivi ambayo ni muziki tuseme kama style ya Ragamuffin, unajua. Kwa hiyo ni muziki ambao nimepeleka kwa watu, lengo kwamba watu wasikie sauti yangu kwenye burudani za sasa hivi, kwa sababu kuna watoto ambao kipindi mimi nafanya vizuri hata pengine walikuwa wako shuleni hawaelewi chochote. Kwa sasa hivi wamekuja wamekuta watu wengine wanasikia kwamba huyu jamaa bana enzi zake, yani wamekaa kwenye enzi zake, lakini wanataka kusikia sauti yangu kwenye huu muziki wa sasa hivi inakuwaje? Kwa hiyo ndo lengo la kufanya, lakini kubwa ni kuwa na focus. Focus yangu sitaki kwamba kila siku nafanya mduara, mambo ya kunivisha visha vikoi kama mganga kienyeji, a. Yani mimi nataka kufanya biashara ile ambayo iko kwenye dunia. Kwa hiyo ndio maana nafanya mambo ya vibaragashia tena kama naozesha, tulieni kwanza. Yeah.
Moja ya posti ambayo uliposti Instagram, uliposti clip ya ngoma yako afu ukasema ni mziki ambao unapatikana Afrika Mashariki hata Ulaya hamna. Yaani ilikuwa unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba muziki wa sasa hivi unauona biti moja watu 30. Yaani nyimbo zote zinafanana sasa hivi kama madafu. So kikubwa ni kupeleka bidhaa ambayo itakuwa tofauti na watu wengine. Na nilikuwa nazungumza sana, msanii mzuri na mkubwa sio ambaye ana collaboration au ana jina kubwa, ni yule ambaye anatoa bidhaa tofauti na wenziwe. Ndio maana kubwa ya Burna Boy kushika nafasi kubwa sana Nigeria. Sio kwa sababu eti alikuwa yeye amewazidi kina Davido kwa kujulikana, lakini alitoa bidhaa ambazo tofauti. Ingawa alimcrush kwamba nyimbo gani, nyimbo zenyewe mbaya, huwezi kutoboa, lakini tumeona ametoboa, sio masikio ametoboa kwa huu muziki, sio? Yeah.
Umesema ngoma ya sasa hivi labda biti moja nyimbo 30. Kuna mtu ambaye hajui mziki kindani, akisikia tu anasikia tofauti. Labda kwa wewe ambaye unafahamu mziki au mtu ambaye anakuangalia naye pia anafahamu mziki. Hebu kwa mfano labda biti moja ambayo limefanywa ngoma hata mbili au tatu au nne. Ni ngoma ipi na ngoma ipi na ngoma ipi ambazo zinafanana biti yao?
Wanaosikiliza wanaelewa kwamba hii beat imefanana na hii, hii imefanana na hii, hii imefanana na hii. Kwa hiyo enyewe mashabiki wanaelewa, na ukiwauliza mtaani kwamba mbona muziki sasa hivi kama unafanana, kitu kikubwa watu wanaambia kwamba muziki umefanana na muziki, lakini sawa, muziki umefanana na muziki, hautotofautiana, haiwezi kufanana na kitu kingine chochote. Umeona? Lakini kuna style ndani. Je, tunafanya huu muziki kwa style gani? Kwa hiyo style ya sasa hivi zinafanana kwenye muziki ambao watu wanatengeneza. Kwa hiyo nyimbo nyingi tu ambazo zipo ziko hivyo, kwamba kila mmoja anaona kwamba nyimbo fulani kihiti, watu wanakaa hapo hapo. Kwa hiyo ndio maana imekuwa ile ukienda redio unaambiwa tengeneza muziki fulani wa sasa hivi. Sio kama ni muziki wa sasa hivi, ni zile biti ambazo wameshajikaririsha kwamba huenda Watanzania wanapenda hivyo. Na ndio kitu ambacho kibaya, wasanii wengi wanaangalia soko la Tanzania, which is halina hela kabisa, la kawaida sana.
Okay, mara nyingi kwenye haso zako za mziki unakuwa unawaza yani kufanya kitu yani mbele zaidi, yani kimataifa zaidi. Yani unaangalia mbali. Yani kwamba nalenga hii ngoma ni kuangalia mbali. Tofauti labda sijui niseme kwa kuangalia labda Tanzania. Hivi ni kwa nini?
Hata shetani huwa anaangalia alipo Mungu na yeye anataka kufika, na huwaga anashindwa. Ukiangalia mbali ndo kwenye malengo mazuri. Kikubwa ni malengo, sio ndoto. Watu wengi sana wana ndoto. Ndoto haziwezi kukufanikisha kwenye jambo lolote. Kuwa na focus, kuwa na malengo.
Malengo yangu ni mziki wangu uweze kufika sehemu kubwa duniani. Nifanye biashara katika dunia. Sitaki kufanya biashara tu ya Tanzania au Afrika Mashariki kwa sababu nitakufa tu bado nitakuwa msanii maskini. Lakini kama nitapata watu Asia, nitapata Europe, nitapata Amerika na Afrika, manake wewe una uwezo wa kufanya biashara ya mziki vizuri. Biashara ya mziki ni biashara ambayo inauzika muda wote ule ambao ukiamua kufanya kitu kizuri na ukiwa na fan base kubwa, jina ukishalitengeneza, ukifika sehemu ambao watu wanafika basi okay, ni fresh. Mimi sifanyi mziki pia kuangalia watu wanafanya vizuri ndani, lakini sina msanii ambaye anashindana naye au namuiga yeye kwa anachokifanya, kwa sababu kila mmoja anataka kufika sehemu ambayo wamefika watu wengine. Kwa hiyo mimi naangalia wale watu ambao wako juu nitaendaje. Ukimwangalia wa chini yako ndo umfukuzie, kama kakuzidi utakuwa unamsindikiza. Bora umwangalie aliwapita nyote wawili, ili utaweza kumpita yule ambaye unataka kumfukuzia.
Okay, tukiachana na wewe mwenyewe, labda tatu bora ya wasanii ambao wamefanya poa kwa mwaka 2019 kwa upande wako ambavyo ulivyoona, ni msanii gani na msanii gani na msanii gani
Da, mimi naona labda Chris Brown.
kwa Tanzania kibongo bongo?
Sisikilizagi mimi muziki wa Tanzania. Sisikii kweli kabisa, yani sio ni mbaya, ni mzuri, lakini mimi sisikilizi. Nasikiliza muziki ambao naweza nikajifunza kitu. Kwa sababu nimesikiliza lakini nikakuta kwamba muziki bado upo vile vile. Kwa hiyo hakuna nyimbo ambayo imenivutia kusema hii ni best. Umeelewa? Nyimbo ni nzuri lakini mimi hazijanivutia kwa sababu nasikiliza nyimbo ili nipate kitu niongeze kwenye muziki wangu na mimi. Sasa nikiwa nasikiliza napata vitu ambavyo vinanipunguzia, siwezi nikasikiliza. Nasikiliza muziki ambao nitaweza kugain, ninachokifanya kitakuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naona tu wamefanya tu nyimbo nzuri, watu wengine wamependa, lakini kusema kwamba eti nyimbo tatu kwangu ni bora, hamna. Hamna, hata za kwangu mwenyewe sidhani kama ninayo pia ni kali. Hata kama nimeimba mimi mwenyewe. Labda sasa hivi kwa mwaka huu labda tukifikia mwishoni sijui itakuwaje, labda watu watabadilika.
Okay. AT ni msanii mkongwe, yani umeanza kitambo, yani umeanza zamani kabla hata ya Diamond mziki. Lakini pia labda tulitegemea pengine tuweze kuona labda collab wewe labda na Diamond ama wewe pamoja na Alikiba, kwa sababu pia na wewe ni mkongwe na unaujua mziki na umetembea sana nje. Labda mliwahi kuonana kukaa mezani labda kufanya, au walikufuata ukawa uko busy, au wewe uliwafuata wao wakawa wako busy, ama management zenu kuna sehemu zilitofautiana?
Hamna, hatujawahi kutofautiana management wala hatujawahi kufuatana kwamba kusema hapo tunafanya kitu na nini. Kila mmoja yuko na mambo yake. Umeona, ikifika wakati wa kuhitajiana kufanya kazi itafika tu. Time will tell you. Kila kitu ni time. Time ikifika kila mmoja atamhitaji mwenziwe kufanya kazi. Kwa hiyo kila mtu akiona anajitosheleza kwa wakati, basi kila mtu ana uhuru wa kufanya kazi anavyojisikia. Ulazimishwi kufanya kazi na mtu, lakini time yenyewe itakuja, mtafanya kazi. Sidhani kama kuna tofauti kati yetu sisi. Ni vitu ambavyo tu vinakuwa mtaani, sometimes uelewa watu unakuwa mdogo sana, lakini naona watu wako peace na wanafanya kazi.
Napenda nikuulize tena swala hili kwa sababu wewe unaojua mziki vizuri kabisa. Kuna wasanii ambao wanafanya vizuri pia Bongo wa Diamond, Alikiba, sijui Harmonize, lakini story ambazo ziko mtaani wanakuambia kuna watu wanakuambia Diamond amemzidi Alikiba, Alikiba amemzidi Diamond, sasa hivi Harmonize anakuja. Umeona? Labda kwa wewe una voice kwa sababu una uelewa mzuri wa mziki, hebu tuwekee kwenye hizi category tatu kwa mtazamo wako. Diamond yuko wapi, Harmonize yuko wapi na Alikiba yuko wapi
Alikiba yupo Kariakoo, Diamond yuko Madale, Harmonize sijui yuko wapi.
kwenye mziki?
Kwenye muziki wa labda sasa hivi wako studio.
Kwenye ngoma zao ambazo wanatoa, labda unaona yani nani anafanya best zaidi ya mwenzake?
Wote wanafanya vizuri.
Mtoto anafanya vizuri.
Wote
Kwenye vitatu ama viwili, ukikika kimoja lazima kimoja kinachagulika. Pia nataka kutaka jibu kutoka kwako.
unajua, ngoja nitumie Kiswahili fulani kizuri sana, kitawasaidia watu wengi. Unajua kujamba muhimu, lakini kunya huenda muhimu zaidi, lakini na kukojoa ikawa ni muhimu kuliko zote. Lakini zote hizo ni kutoa tu uchafu. Nafikiri ushanielewa. Kila mtu ana nafasi yake kwenye hii game. Ukimshindanisha fulani na fulani, fulani sio anafanya hivi, hatuwezi kwenda. Ndio maana akili zetu zimeishia kufikiria hapo, kuzungumzia watu wachache. Unahitajiwa wazungumziwe wasanii wote ambao wanafanya vizuri Tanzania. Game itakuwa pindipo mtakuwa mnawazungumzia na watu wengine. Maswali haya ya huyu na huyu kila siku yani yameshakuwa too much, yani mtaani washaona kama hata media hawana vitu vya kuzungumzia. Yani tunapoteza time sana.
Tuna vitu vingi sana zaidi ya milioni 2 vya kuzungumzia. Washikaji wanafanya vizuri. Diamond alipofikisha game ya Tanzania ni pazuri, anapaswa kupongezwa. Alikiba anapaswa kupongezwa. Harmonize anapaswa kupongezwa. Watokezee watu wengine wachukue vijiti waendelee na safari, bado tuna safari kubwa sana. Umeelewa? Tusiwazungumzie watu ambao wao wana nafasi ya kuja hapo wakazungumza yao walionayo. Ukimwita hapa Nasibu ukimuuliza kuhusu Ali, akijibu yeye it's okay, au Ali ukimuuliza akijibu it's okay. Mimi ni mtu mwingine wa pembeni, ni kaka yao, ndugu yao tu ambao tunapaswa tu kuheshimiana kufanya kazi. Kwa hiyo mimi sio manager hapo, mpate Babu Tale anaweza akazungumza. Mimi nitakuwa nafanya makosa kiukweli.
Mmoja ya wasanii ambao walisimama mbele kabisa kumwombea kura Miss Tanzania kipindi ameenda kwenye Miss World ulikuwa ni wewe, na ulikuwa unahamasisha kabisa, jamani hichi ni kitu kikubwa kwa Tanzania jamani. Uliona wapi? Ama una ukaribu na Basila, ama una ukaribu na Miss, au uliangalia kwa jicho la tatu wapi?
Mara nyingi ukiangalia kuipa heshima nchi yako, utaangalia nani ameenda kubeba utukufu wa kuipa heshima nchi yako. Watu wengi sana huwa wanafanya vitu Tanzania kwa kuangalia manufaa yao binafsi tu, matumbo yao yaende, lakini kuna heshima ya Tanzania ambayo inatakika iwepo. Tusiridhike na Samatta kwa sababu anatuwakilisha Tanzania. Kumbukeni kulikuwa kuna mtu kabla Samatta alikuwa ni maarufu duniani, Samatta bado. Kuna mtu anaitwa Freddie Mercury. Tunatakiwa pia huyo mtu tuzungumzie. Mheshimiwa Waziri Kigwangalla wakati ameenda Israeli, aliposema anatoka Tanzania, cha kwanza aliambiwa, da bwana msanii wenu yule Freddie Mercury alikuwa ni mkali sana. Akawaza, Freddie Mercury ndo nani? Mbona mimi simuelewi? Lakini baada ya kuja kugoogle akagundua kwamba kumbe kuna mtu alizaliwa Zanzibar afu alikuwa na heshima kubwa sana duniani na ameitangaza sana Tanzania. Umeelewa? Tunatakiwa watu kama Samatta wawe kama 10. Mona, watu kama AT wawe 40. Watu kama wasanii wengine ambao wana majina wawe 5. Yani tu tuna vurugu kwenye ulimwengu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo watu kama wale mamisi, bado kuna watu wanapigana ndondi, ndio watu ambao tunatakiwa pia tuwasapoti. Kumbukeni hakuna mtu ambaye atachukua majukumu ya kuwasaidia Watanzania isipokuwa ni wao wenyewe. Wa Nigeria hawana upendo na sisi. Katika watu ambao siwapendi katika roho mimi wa Nigeria siwapendi kabisa, kwa sababu walishanifanyia mimi kitendo cha kinyama ambacho sitasahau.
Kitendo cha kinyama kipi ambacho wa Nigeria alikufanyia?
Wale jamaa wakati nimeenda Uingereza kufanya show, tulikodi ukumbi. Baadaye wakasema ukumbi wetu hauna hadhi ya kufanya show wa Tanzania, na alikodi ni Mtanzania, umeelewa? Baadaye wakasema labda mfanye bure. So tulifika pale, kuna yule dada wa Nigeria, mimi nilimpa mkono, alikataa. Alisema wa Nigeria hawataki kupokea mkono wa mtu mwingine yoyote nje ya Nigeria, ni madhambi. Unajua ni kitendo kama mtu anakunyanyapaa kabisa, kwa sababu eti tunatoka Tanzania kama nchi ambayo sio maarufu. So mimi sihitaji kuwapenda kwa sababu wao wenyewe hawana upendo kwetu, wana pretend kama wana upendo na Afrika, lakini jamani, miyayusho duniani hakuna. Ndio maana hata wa Italy hawataki hata kuwaona Nigeria. Nigeria Italy kuishi ni ngumu, bora aishi motoni. Lakini sisi sometimes tunajifanya ni Waafrika kwamba tuna upendo na Afrika wote. Angalieni, mtakuja kupoteza sanaa yetu kwa kusaidia watu wengine wageni ambao hawana faida kwetu mzee.
Okay, kuna kipindi nilifai kufanya interview na wewe ukasema una madude na ni magoma ya dunia, yani kwamba ukiyatoa basi hakuna ambaye anakukamata Bongo. Vipi, bado upo kuyaficha au ndo katika haya habari ambayo umesema umetoa audio ni moja kati ya hizo ngoma?
Habari miongoni mwa nyimbo ambayo sio rahisi kuweza kuisikia kwenye game ya Bongo Flava hii na iliyopita. Wala huwezi kuisikia Kenya, wala huwezi kuisikia Nigeria. Ni mziki fulani hivi, sijui nisemeje. Unajua ule mziki ambao unakaa unatulia kufanya kazi kwa ajili ya watu wa taifa lako, hata kama haiwezekani watu wote wakakupenda. Kuna watu ambao pia hawataipenda, lakini wale watakaopenda watasema kwamba da brother kweli ameamua kufanya kazi nzuri ili kutuwekea heshima. Sijui umeelewa? Lakini ni ngoma kubwa na bado na ngoma nyingi ndani. Kama ni hii ngoma itaenda kufanya vizuri, hakuna ngoma ambayo iliyobakia ndani itakuja itafeli, trust me. Na mimi naamini kwamba kufika sehemu ambayo mimi nataka kufika kwenye tunzo kubwa za dunia, naweza nikafika mwaka huu pindipo tu kama watu watanipa ridhaa ya mioyo yao kwamba okay, AT ni Mtanzania mwenzetu na ngoma kali na tunahitaji tumsupport afike mahali, basi mimi nakwambia, yani sidhani kama nitaweza kuangusha. Sijawahi kuangusha hii nchi, siwezi kuangusha. Yani mpaka nasema hivyo najua kwa sababu gani. Ukimya wangu haukuwa tu sina cha kufanya, lakini nimeona bora nipate cha kufanya kizuri ili watu wasikie.
Kwamba okay, huu mziki ni mzuri na huu mziki ni mpya na huu ndo tunaotaka. Unajua kuna ule mziki wa mwaka 2021 ambao unauacha kwa mwaka 2020 ndio mziki ambao sasa hivi niko nao. Kwa hiyo mimi nafanya mziki ambao mwaka tukiingia nafanya mwaka ujao. Lakini watu sometimes wanashindwa kuelewa. Wanashindwa kuelewa kwa sababu wanajikaririsha vitu ambavyo sio vya msingi sana kwenye hii biashara. So mimi naomba tu Watanzania waendelee kuniombea, waniamini kwamba nafanya hii kazi kwa sababu ya taifa langu pia lipate heshima. Hao waliotoboa huko waliofika mbali sio kwamba eti wao ndio wana uwezo sana kuzidi watu wa nchi yetu. Tuna wasanii wazuri sana. Mfumo tu basi ndio unakuwa unatupeleka chini sometimes.
Okay. Ulifanya ngoma moja na Shilole kipindi kile Shilole anataka kutoka. Yaani wewe ni mmoja ya watu ambao walimboost Shilole kutoka na kufahamika. Lakini baada ya pale imekuwa kimya. Kuna project nyingine yote mpya kwa kipindi hiki au baadaye tutegemee, ama kuna ngoma umefanya na Shilole nyingine?
Hakuna nyimbo ambayo nimefanya na Shilole, lakini tulikutana nikamsikilizisha nyimbo inaitwa Ufundi. Akanambia kaka, hii bonge moja ya ngoma hii. Trust me, nikamwambia okay poa, nashukuru. Ngoma ambayo nilijaribu kuwapigia wasanii wa kike ambao wanatakiwa wakae kwenye ngoma kama wote nimewapigia simu, lakini kila mmoja hakuwa tayari kufanya kazi, kila mmoja alikuwa anasema yuko busy. Mimi nikaona okay, ngoja niwaache. Unajua bongo kama huna hits, yani watu wanakuwa sio washikaji zako mpaka una hit song. Kwa hiyo hutaki kulalamika, lakini unatakiwa ufanye kazi kwa sababu ni vitu vya kawaida katika music unajua. Lakini sijajua baadaye labda tunaweza tukafanya kazi, lakini mimi nakubaliana na anapambana sana Shilole. Na mtu kama Shilole kwa kipindi kile kunifikia mimi, alichukua muda mwingi sana kunitafuta. Mwingi mpaka tunamaliza kufanya nyimbo alipata na homa kabisa. Hakuamini kwa. Nilifanya nyimbo kwa C9, baada ya kumaliza alipatwa na homa. Lakini nyimbo ambayo ilikuja ikafanya vizuri sana sana. Na imemtambulisha kwenye game na imemsafirisha sana na amepata mafanikio. Akaendelea kujiongeza.
Labda kwa sasa mfano uko unamcheki Shilole, hakuna ugumu labda kwa apokee simu, labda niko busy nini, au fresh tu kama zamani ulivyokuwa nakucheki na sasa hivi mko sawa?
Mimi Shilole tunaheshimiana sana. Hata kama naweza kuwa na mkoba anaweza akaja akanipokea. Acha mbali simu tu, mwambie nipokelee simu, hata akiwa na mkoba anauza kuja kupokea. Tunaheshimiana na ananiheshimu na mimi namheshimu na nitaendelea kumheshimu, tutaendelea kuheshimiana. Chochote kile kuhusiana na kazi kinatokezea, kila kitu ni time. Time ukifika kufanya kazi na tena ya nitafanya, why not?
Kuna msanii labda kipindi anatoka alihitaji msaada kutoka kwako na wewe ulimsaidia kwa hali na mali, lakini sasa labda pengine ameenda mbele kidogo, imekuwa tena kwako shida yani. Yaani ukimtafuta yani yeye ni pozi, ukimcheka yeye maringo, yani busy busy. Yuko msanii wa design?
Wapo, so yupo, wapo, lakini mimi naona ni vitu vya kawaida sana. Unajua unapomsaidia mtu usitegemee atakusaidia. Hata mtoto unamzaa baadaye anakuja na kutukana. Ni vitu ambavyo kwenye dunia vipo. Hutakiwi kulalamika, unachotakiwa kuzidisha upendo kwa watu wengi. Liwe kama somo kwako kwamba maneno ya kumsaidia mtu baadaye akakataa msaada ni hapo tu duniani popote. Kwa hiyo unatakiwa tu liwe kama somo kwako, liwe mwalimu wako mwingine, lakini usiache kusaidia watu wengine. Kwa hiyo tumefanya kazi za kuwasaidia wasanii wengi, lakini leo ule msaada uliowapa wa bidii zako hawaoni chochote. Lakini sio kama mimi ninaumia, ila mimi kinachoniumiza kwamba kama wasipowasaidia watu wengine itakuwa ni mbaya, kwa sababu hata wao wamesaidiwa. Mimi it's okay, mimi naweza nikapambana whatever atakavyokuwa. Naweza nikakaa baadaye nikareturn kukaa kwenye game vizuri, akashindwa tena kunifuata kwa sababu kuna vitu vishavifanya. Haitaki hivhivyo. Binadamu nataka tuishi kwenye usawa tu, tupendane hata kama mtu mjui. Mheshimu.
Labda unaweza kushare na sisi labda wasanii ambao kidogo uliwaboost lakini sasa hivi mapozi kibao.
Mimi ni mtu ambao mwaka huu sitaki kuingia na bifu na mtu yoyote, wala sitaki kuwa ni msanii mdogo. Mimi ni msanii mkubwa na niko na washauri sasa hivi wananishauri vitu vingi sana vya kuongea. Haipendezi kuzungumza nani na nani, lakini enye wao wanajua katika nafsi zao kweli brother alitusaidia sana. Lakini miongoni mwa wasanii ambao nimekutana nao wana discipline na tumeishi nao vizuri, mmoja hapo ni Rayvanny. Unajua Rayvanny anakumbuka chochote, hata kama mtu yoyote alimsaidia hata 100 kipindi hana, akikuona aweza akakudharau hata siku moja. Unajua hiyo heshima. Siku nimekutana naye nimwambia, ndugu yangu, endelea kuwa hivyo, huo ndo mfumo mzuri sana wa maisha na Mungu atakuongezea kwenye kile unachokifanya.
Kuna kitu hata mimi mwenyewe natamani kukijua sana, pia umekuwa ukitag sana Instagram ukiposti Grammy, Grammy. Labda tuweke wazi, hebu ni kitu gani kwa ambayo hatujui?
Unajua ni tunzo kubwa duniani zinatolewa. Wakati nimeongea kuna watu wengi sana wanaona kama bangi nimevuta na dagaa zimenichanganya, umeelewa? Ni vitu ambavyo hawaamini kwa sababu AT labda hayuko kwenye piki kama watu wengine, anaonekana mtu anaongea ongea. Lakini hata kufika hapa kuna watu pia vile vile walinikataa, walinikejeli, walinizomea, walinitukana kwamba wewe huwezi kufika pale unapotakiwa kufika. Hata wakati naanza game naimba, naambia naimba Kipemba, lakini mimi nikawa najibu mbona Mitabajana naimba Kihindi na sio tatizo, kwani mimi kuimba Kipemba kuna tatizo? Lakini leo nimekuja, nimefanya vizuri na kwenye show zangu wanapiga na makofi. Kwa hiyo kikubwa ni mimi naangalia Grammy, yani hiyo ndoto lazima nitimize kama uhai utakuwepo. Umeelewa? Ingawa watu wanafikiri ni swala gumu, sawa ni gumu, umeelewa, lakini kila kitu ni bidii. Siwezi mimi nikaangalia tunzo hizi ambazo tuko nazo Tanzania, sio mbaya, lakini kwangu mimi naona tu ni vitu ambavyo kwenye nafsi yangu yani haviwezi vikakidhi mahitaji ya moyo wangu yani. Unajua kila mtu ana alama yake anataka kuweka. Kwani Burna Boy kaingia pale alifunga mkataba na Mungu kwamba watakuwa wa Nigeria wao ndo wana undugu na Mungu, kwamba ndo kila kitu wao. Sisi tunafeli wapi? Kwa hiyo tunapofeli sisi wenyewe tunapajua ni wapi. Kwa hiyo ukishaona sehemu umefeli unatakiwa uende. Kama leo simu yangu nimeweka charge pale, nimemtumia nyimbo yangu, DJ ni mkubwa sana, amfanya kazi na kina Drake wote, nikamwambia naomba mastaa wote Marekani watumie tu. We broadcast nini? Ndo anaanzaje Uingereza kubodi nini? Kubodi nini huko? Broadcast nini? Bodi nini? Broadcast. Mimi kama Shilole Kiingereza sijui. Sawa? Niombe watumie. Ametumiwa. Na watu wanafikiria kila mtu atakuwa ni mtu wa kuzungumza mambo yake. Brother, mimi nikianza kuzungumza vitu vyangu kwenye media, waganga watapata tenda, tutakuja kurogana tu hapa. Waulize Basata, wamuulize Godfrey Mngereza, aliambiwa nini na Vice President wa Colombia kuhusu mimi? Aliambiwa nini aliambiwa kuna jamaa anaitwa Derek Owen, alimwambia nini kuhusu mimi? Tuko Marekani kwenye kikao pale na watu wa Colombia. Waliambiwa nini kuhusu mimi? Waliambia nyinyi wa Tanzania nyinyi mmelala. Huyu jamaa ingekuwa Marekani hii ni hela. Huyu jamaa unique. Kilichomfanya Akon ashinde humu watu wampende kwa sababu ana unique. Huyu jamaa ni unique. Nyinyi mnatazama nini kwenye mziki huko kwenu? Umeelewa? Watu wanatamani kuonana na Alicia Keys, vitu ambavyo sisi tushafanya. Na wengine wanajua humu. Hatuna haja. Mimi washikaji zangu ni wakubwa sana pale Amerika. Young Dee amekwenda amekuta jina langu mimi kwa kila anakutana naye. Kwamba da huyu niga paki ni huyu jamaa ni noma sana. Hatuna haja ya kuzungumza mambo mengi kama tunajitapa, tunatakiwa tufanye kazi. Sio rahisi pia Marekani kwamba utafanya collab na msanii hata kama unakaa naye unakula naye, kwa sababu nao wako kwenye management zao sio kama za kidalali za kinjanja. Watu wako very serious. Sometimes mtu aamue tu kufanya kazi na wewe au ulipie hela ufanye naye collab. Umeelewa? Lakini unatakiwa ujaribu kuwa unawaomba kama ikiwezekana ngoma wanafanya na wale uzuri wao wakipenda tu nyimbo anaweza kufanya kazi na wewe. Sasa kama unakutana na mtu kama Chuck Sampton, producer Puff Daddy, sasa kuna tatizo gani? Na anaelewa uwepo wako na anajua unachokifanya ni nini, tatizo ni nini? Sasa watu sometimes ukizungumza swala la Grammy wanaona kama ni vitu ambavyo haviwezekani, kwa sababu hata hao marafiki zao mastaa, hata sisi pia ni washikaji zetu. Hatuna haja sana ya kupiga kelele mitandaoni. Nilishawahi kuwaposti tuko pamoja, lakini watu hawajui ni nani, wao wamekariri tu kina Don Jazzy. Lakini kuna watu duniani ambao wana nguvu, wana heshima. Ukitaka kwenda kwa Jay-Z anakuambia unataka kwenda kwa Jay-Z, ngoja nikuangalie lini tunaweza kuonana naye. Umeelewa? Utakwenda utapelekwa. Na watu sizungumzi mimi kwa sababu AT waende Basata, nyinyi nendeni Basata kamuulizeni Godfrey Mngereza AT ni mtu aina gani, hebu mzungumzie. Halafu Basata ndo atazungumza kuhusu mimi. Ndio maana sometimes huwa wanacheka wasanii wanashindwa hata kutumia Basata kwa maendeleo. Halafu tunakuja kuulizana kwani mnafeli wapi? Mnapofeli si mnapajua wapi?
Okay. Baada ya kuangalia hii interview nzima, kuna mtu labda Eti nini bana eti nini? Hebu mwambie kitu.
Mimi katika kitu ambacho napenda, kwanza mimi napenda watu ambao wananitukana kuliko watu wanaonisifia, ndo sifa yangu. Halafu sifa yangu kwanza, mimi nisipotukana huona kama napata arosto. Mtu akinitukana kidogo ndo napata kidogo uhai. Umeona? Yaani matusi yameshakuwa mpaka kama kwangu kama kinga. Ukinitukana mimi naweza hata kama unaniepusha na ajali njiani kuliko hata kuwa unanisifia. Watu wanakutukana wanakusababishia wewe uwe na focus kubwa sana, kwa sababu wao inabidi uwaoneshe wewe ni nani. Lakini the way wanavyonichukulia wao, kunitukana, kuniona mimi mtu wa kawaida, mimi hata sipo hivyo. Sipendi tu kuwa nazungumza kila kitu cha kwangu, ndio sifa yangu moja. Ndio maana mpaka leo watu hawajui watoto wangu, hawajui mimi naishi wapi, nafanya nini, wananiona tu hivi kapendeza leo hivi, lakini vitu vingi sana kuhusu mimi hawajui. Lakini mimi ni mtu ambaye vitu vyangu nakaa kimya, napenda kufanya watu waone baadaye. Na wananijua mimi, wananijua. Mimi sio mtoto mdogo kama watu wanavyofikiria. Wanamopita watu kote humo mimi nimeshapita. Na yaani wote wanapopita watu, mimi na watu kote huko. Popote utakapokwenda, hata ukienda South leo, mimi nitakuconnect na watu mwenyewe utashangaa. Ukiingia Nigeria nitakuconnect na watu utashangaa. Utapokwenda popote pale. Ukiingia Europe, ukiingia America, kokote. Kwa hiyo tu ile time, mipango mingine ni Mungu. Lakini siku Mungu akisema okay bwana, huyu jamaa time yake, yani nafikiri hapo ndo watu watakuja kukubali kwamba jamaa hakuwa anaongea tu maneno kujisifia, lakini alikuwa na plani za muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi wanaonitukana waendelee kunitukana. Kwa sababu hivyo ni maamuzi wameamua, huenda nao wana wasanii ambao wanawapenda, waendelee kuwasupport, na wale ambao wananipenda waamini kwamba mimi nipo na sasa hivi nawafanyia kazi ambazo hazitakuwa zinafanana na watu wengine, na watapata burudani nzuri kutoka kwangu mimi. Yaani na promise huu mwaka kama nitatoa nyimbo inafanana na nyimbo yoyote katika bara la Afrika, mwakani siimbi tena, naacha muziki. True. Trust me. Kama nitafanya nyimbo inafanana na nyimbo yoyote katika bara hili kwa sasa hivi, mimi naacha muziki.
Okay, kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea kwa mashabiki wa Tanzania, nje ya Tanzania.
Kitu kikubwa ni kwamba wasiwe wanakurupuka watu kwenye mitandao. Hii mitandao imewekwa kwa ajili ya kufanya biashara, sio kwa ajili ya kufanya upumbavu. Mimi nimeamua kutafuta hela, wewe unaamua kutafuta ugomvi, sio vitu ambavyo muhimu sana. Unapoweka shobo kwa msanii, weka na kipimo. Na shobo lingine unalipitiliza kabisa mpaka mama yake msanii anakushangaa, au kamzaa yeye huyu? Mbona anajifanya kama anampenda sana mwanangu? Yaani unaenda tu unaanza kutukana tukana watu, yaani hiyo tabia inabidi raia wapunguze. Wao wanatakiwa wa support wasanii, sio walete shobo. Mimi mwenyewe naambia ukweli, kama kuna mtu ananiletea mimi shobo ajipange kuondoka kwangu akatafuta wasanii wengine huko. Njoo kwangu mimi kushabikia vitu, usiniletee mimi shobo. Naletea shobo mimi nalala na mke wangu, shobo naleta wewe. Kwa nakuzimia taa mimi.
Bana, asante kwa muda wako. Alikuwa ni AT Alitole, ameongea mengi sana kuhusiana na muziki lakini pia pamoja na maisha yake. Hii ni Bona TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment uwe wa kwanza kupata more information kuhusiana na entertainment pamoja na sport. Mimi naitwa Saleh Classic, tutafute kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Bona TV.